Because, again, as I said, we are not dealing with an errant governor. We probably, to allow the leader of minority to prepare for resumption of the House, maybe we can benefit from his wisdom on this matter before we go into the audit interrogation.
Asante mwenyekiti. Cha kwanza ambacho nataka kusema ni kwamba nataka kutoa kongole kwa gavana wa Narok kwa kuweza kufika mbele ya kamati hii. Gavana ninavyomwelewa ni kwamba ni mtu mstaarabu sana. Hiyo inatokana na ile familia yake. Kuna yule mkubwa wake tulikuwa naye katika seneti ile ya kwanza, yule mkubwa wake, hata huyu ni kama nilikuwa naangalia nikafikiria ni mtoto wake, kumbe ni ndugu. Alikuwa muungwana sana. Kwa hiyo nafikiria hizo ni tabia ziko ndani ya familia na nataka kumpatia kongole sana. Cha pili ni kwamba ukiwa umeishi Kilifi utakuwa pia wewe ni mtu muungwana. Huyu alikuwa mtawala akiwa kama DO kule Kilifi. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata watu wa Kilifi walimtambua sana na walimpenda katika kazi yake aliyokuwa akifanya kama DO. Nikisema hivyo ni kwamba nataka kumwambia karibu sana katika kamati hii, na hii kamati itachunguza, na vile vile yote utakaoulizwa ukiyajibu kisawasawa watakuwa hawana shida na wewe. Huo ndio uungwana tunasema, sio kukataa mwito. Cha pili ni kwamba uko na seneta hapa anaitwa Ledama Olekina. Ni seneta mjasiri sana ndani ya bunge la Senate. Kitu chochote cha Narok yeye anaweza ana support, kikiwa ni kizuri kina support mambo ya Narok, na pia vile vile kama kuna tashwishi kidogo, yeye anatetea sana mambo ya Narok. Kwa hiyo uko na mjasiri ukiwa hapa wa kukuangalia mambo yako ndani ya bunge la Senate. Bwana Spika, utanipatia nafasi sasa niende kwa ile vile ambavyo nimekuja kusema hapa ya kwamba hii kamati ya CPAC ni kamati kuu katika zile kamati zote tulizo nazo ndani ya bunge la Senate. Ni kamati ya juu sana, na sisi sote kama wabunge wa Senate tuna imani sana na kamati hii, na jambo lolote kufanya kuweka sifa mbaya ama kuweka tashwishi mbele ya Wakenya, hiyo ni jambo ambalo sisi hatutakubali na tunalikemea zaidi. Ya pili ni kwamba wale ndugu zako wameketi Kilifi hivi sasa. Inaonekana Kilifi sasa ndio mahali ambapo ikitaka kutokea kitu kila mtu anakimbia Kilifi. Sasa nafikiria tutaambia gavana pia kule na yeye aweke breki maneno hii ya kutangaza Kilifi kwa njia ambayo sasa inaonekana inaendelea kutupatia sifa ambayo mimi naona sio. Wale wakiwa kule wamekuwa na msemo ama walipitisha msemo fulani ambao ulighadhabisha kila Mkenya ambaye ana imani na bunge la Senate. Cha kwanza ni kwamba kukataa kufika mbele ya kamati hii ni ukiukaji wa sheria na kamati inaweza kuchukua hatua hiyo. Kwa hiyo si jambo zuri kukataa kufika mbele ya kamati hii ya Senate ikiwa imekuita na wewe ni governor na wewe ndio mnatumia yale mapeni ama unatumia pesa zinazokuja katika mikono yako kama gavana. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba ile statement walisema ya kwamba hapa kuna maseneta ambao wanajihusisha, mimi nataka kuchallenge na kuambia kwamba hakuna hawa maseneta wote, hata sisi ambao hatuko katika hii kamati tuko na imani na hii kamati ya Senate ile ambayo inachunguza matumizi ya pesa ndani ya kaunti zote 47. Kwa hiyo bwana mwenyekiti, Mimi nataka kumalizia tu nikisema ya kwamba Auditor General, mchunguzi wa pesa zinazotumika katika ndani ya serikali na pia serikali zile za ugatuzi zote 47, ameandika, na kazi ya hii komiti ni kuangalia ile ripoti yake, na ikiona ile ripoti yake si nzuri, wana haki ya kuita ile kaunti wakiongozwa na gavana wao kufika hapa kujieleza zaidi kulingana na yale matashwishi ama matumizi ambayo yameambiwa na Auditor General ambaye ndio mkaguzi wa pesa za umma, akisema kwamba umetumia pesa vibaya, Senate iko na kamati ambayo inahusika kuweza kuita huyo gavana ambaye anahusika kuja kujibu maswali ni kwa nini alitumia hizo pesa kwa hali mbaya, na kama kuna ufisadi pia amesema huko ndani, hii kamati iko na uwezo wa kusema kwamba uchunguzwe matumizi yale ya zile pesa. Kwa hiyo mimi nasema ya kwamba katika kipengele cha katiba, kipengele cha 229 na vile vile kipengele cha 125 imepatia mamlaka hii kamati, imepatia mamlaka kuona ya kwamba imeweza kuchunguza matumizi ya pesa yanavyotumika katika serikali zetu za ugatuzi. Hakuna kipya ambacho wamefanya ambacho nyinyi magavana hawajui. Sasa ile kongamano lao walilonalo, kama walikuwa wana mambo mengi ya kusema, wangesema mambo hayo, lakini sio kuingilia kamati ya bunge inayohusika na uchunguzi wa matumizi ya pesa katika serikali zetu za ugatuzi. Na pengine kumalizia, Bwana Mwenyekiti, mimi nataka kukemea vikali, nakemea vikali maneno yote ambayo yameongeleshwa na ile wanaita COG ama ni ile Council of Governors, ile statement waliosema ya kujaribu kukashifu kamati ya bunge ambalo liko na imani, bunge la Senate liko na imani na kamati hii. Nataka kukashifu na kusema ya kwamba wasijaribu kuharibu jina la kamati yetu ambayo sisi sote tuko na imani nayo. Kama kuna chochote wanachokuwa nacho tashwishi nao, wakuje hapa mbele waseme. Uwanja ndio huu, sio kukimbia hii kamati. Asante sana mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii.
Asante sana kiongozi.
Chair, with your indulgence, sorry for going back.